Salum Njwete maarufu kama Scorpion ametiwa hatiani kwa makosa mawili, unyang'anyi wa kutumia silaha pamoja na kusababisha majeraha, hivyo mtuhumiwa atakuwa na kesi ya kujibu. Hayo yametolewa maamuzi Oktoba 31 na hakimu mkazi Flora Haule katika mahakama ya wilaya Ilala baada ya kufungwa kwa ushahidi wa upande wa mashtaka pamoja na vielelezo vilivyowasilishwa. Mahakama imejiridhisha kuwa mtuhumiwa ana kesi ya kujibu. Hakimu Haule ametaka mtuhumiwa kuchagua njia ya kujitetea, kwani kuna kutoa utetezi kwa njia ya kiapo, kuna njia bila kiapo na kukaa kimya, na kuna njia ya kiapo na kuwasilisha mashahidi, ambapo mtuhumiwa amesema atajitetea kwa njia ya kiapo na pia anao mashahidi wawili. Kesi imeahirishwa hadi Novemba 14 mwaka huu kwa ajili ya mtuhumiwa kuanza kujitetea. Katika hati ya mashtaka ilidaiwa kuwa Septemba 6 mwaka jana saa 4 usiku maeneo ya Buguruni, kituo cha mafuta wilaya ya Ilala, Dar es Salaam, mtuhumiwa aliiba cheni ya silva yenye uzito wa gramu 34 ikiwa na thamani ya shilingi 60,000 na simu ya mkononi pamoja na fedha taslim shilingi 330,000, vyote vikiwa na thamani ya shilingi 474,000, mali ya Said Mrisho.
Sogea mbele. Kaa kule. Naitwa kukaa kule.